Unajua kama kitu mtu anaweza kaniona mimi labda nina matatizo. Sasa kumbe mimi matatizo sina. Blaza, mimi nimefuatilia mwenyewe nilichogundua nalogwa. Mimi hapa nilichogundua mimi nalogwa, watu wananiloga mimi. Unajua mimi hata ile kupishana pishana mimi na wewe hivi tukiongea tunapishana, tunagombana gombana, mimi nalogwa. Mimi hapa nalogwa. Kwa sababu gani? Watu hawanipendi, mimi nina nyota. Baadhi mimi nina nyota, mimi jambo dogo nikilifanya hivi linakuwa kwa sababu ya nyota yangu mimi. Watu wameniloga, kwa wamefifisha nyota yangu. Ndio maana nasema kuna mganga yupo Morogoro, Musa anamjua. Anko Musa yule anamjua. Ndio nataka niende pale. Nikipata 50,000, mimi nauli nayo 50,000 ya kumpa mganga, mimi nasafisha nyota yangu na kuwa sawa kabisa.
Sasa
50 tu.
mimi 50,000 nitakupa, ila naomba kwanza unisikilize, na kama utakuwa na maswali ya haya majibu au utakuwa na hiki nilichokueleza, ndio nitakupa hiyo 50,000. Subiri nikueleze kitu kimoja Nanga. Wewe ubongo wako umeganda, sio kwamba labda umerogwa au labda nyota yako haiko sawa. Unapenda matokeo kuliko mchakato wa matokeo. Nikisema hivyo unajua na maana gani?
Aha.
Unapenda kuona unapata pesa lakini hujui mchakato wa pesa unakuwaje.
Haya, mimi napenda mteremko unavyosema wewe sasa. Ndio maana yake mimi napenda mteremko.
Sijamaanisha hivyo.
Ila
Uvivu wa vijana wengi wenye kariba kama yako umewafanya wasiweze kufikia ndoto zao na kuamini vitu vya kipuuzi na vya kijinga. Hivi kwa mfano nikikuuliza swali, toka asubuhi leo wewe umeamka, umewaza nini kwenye akili yako? Au
niwaze nini? Nimerogwa, mimi nimerogwa. Na kitu cha kuwaza kati nimerogwa.
kutokana na taaluma yako ulionayo wewe, umeshawahi kuzunguka hata sehemu mbili tatu, au ushakuja hata na mpango kazi wa kwamba blaza?
Kaka, ukihitajika utaitwa, ukihitajika utaitwa. Mimi nimerogwa. Umeona hivi vyote visivioni hivi, nimerogwa.
Sasa nisikilize kwa makini. Siku ambayo utaamua wewe sasa kwa mpango wako 50,000 hapa ya kwenda kwa mganga utapata, ila siku ambayo wewe utaamua sasa kwamba mimi Nanga nimeamua sasa kwa akili zangu timamu kuanza kuishughulisha akili yangu, kujituma katika kufanya kazi, kujiwekea malengo ya muda mrefu na muda mfupi kwenye utafutaji wako wa riziki, na kuamini kwamba kidogo kidogo kinaweza kikaleta kikubwa kwenye maisha, hapo ndo utakuwa umemaliza kutibu uchawi wako wewe. Sijui unanielewa eh? Mifano mikubwa na mizuri tunayo kwa matajiri ambao tunawaona hawajawahi kuridhika kwenye kila wanachokifanya. Hata kama atakuwa na makampuni atauza hata kitu cha 500, cha 1000, cha 2000, akiamini kidogo na kuweza kupanua biashara yake, anaweza akafika mbali. Ukiamua hicho kitu na ukawa uko tayari, hiyo 50,000 tunaweza tukaigeuza mtaji na sio nauli ya kwenda kwa mganga. Nikutakie siku njema mdogo wangu.
Ah. Basi mganga alivyokuwa na sita sita kutaja mchawi nani, bro. Miongoni mwa watu walioniloga bro upo. Huyu kaniloga yeye huyu.